Za michezo yote kwa dakika zote, kuna chakadi sabu wala kuumia. Saido tumbukiza kubwa ndani huku. Oh, Mayele! Ni yeye yule yule. Haya ni mambo Mayele amezoea kufanya, amefanya, anafanya sasa na ataendelea kufanya. Kama ningelikuwa natangaza Kikongo basi ningesema oyo ezabi loko Mayele asala kamikono nyoso azalile lo kosa la moloko mususu. Lakini kwa sababu sitangazi Kikongo basi sisemi. Anaenda kutetema kule pembeni. Tusubiria ng'ombe mwingine. Yanga wanatangulia uwanja wa Benjamin Mkapa. Krosi ya Saido Ntibazonkiza. Chalamanda karuka tu hivi bila hata kuugusa mpira ule. Mayele akawaambia haya ni mambo huwa nayafanya. Amefanya, anafanya sasa na atafanya tena. Ndo Wakongo akatengeneza msemo wao. Oyo ezabi loko Mayele asala ka mikolo nyoso. Ezalile lo na wakosala mokolo mususu. Saido kisukumwa na Yusuf Dunia Lwenge, fiki kwa kipata Yanga. Kama ameitafuta na kuipata basi tuone kama ataitumia vyema. Faulu moja tu kati yao katika kucheza. Godfather Bujumbura, Saido Ntibazonkiza anaweka ndani ya Mayele. Fiston Kalala Mayele, bila shaka moyoni mwake pale anaongea kikwao. Kama ni Kiswahili angesema hapa leo hawatoki, lakini kaenda kutetema. Ningelikuwa natangaza Kikongo ningesema leloto kobe tabango, yani leo hawachomoki hapa, lakini ndo vile Kiswahili, kwa hiyo sisemi. Mashabiki ndio hivyo tena, wote wamenyanyuka. Magoli mawili yote akipiga vichwa. Ramadhani Chalamanda angefanya nini tena? Ameruka kwa kadri ya uzito wake, na hapo ndipo alipoishia. Goli lake la